Kaimu mkurugenzi wa shirika hilo Moses Rajabu Mabamba amesema hayo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wakati wa mafunzo ya wahariri na waandishi waliohudhuria mafunzo hayo.
Dhamana hizo zinaweza kuwa kwenye mfumo wote ule, ikiwa ni third party insurance au utaratibu mwingine ambao mwenye kivuko anaweza kuwa ameamua kutumia kwa mujibu wa sheria za insurance za nchi hii zilivyo. Na taratibu za kuweza kumfidia mtu ambaye amepata madhara hayo zitakuwa zikifuatwa kwa kadri ya taratibu za insurance zilivyo sehemu nyingine yote. Lakini sisi kama TASAC pamoja na wizara kwa ujumla iliona kwamba kuna umuhimu wa kuwakava watumiaji wa vyombo vya majini pale ambapo majanga yanaweza kuwa yanatokea. Tunafahamu kwamba kwenye watumiaji wa barabara kumekuwa na hizo insurance ambazo zilikuwa zikitumika, lakini pia na watumiaji wa vyombo vingine.
Nao baadhi ya waandishi waliopata fursa ya kuuliza maswali mbalimbali kuhusu usalama wa vivuko na usafi wa mazingira majini walikuwa na haya ya kusema.
Ningependa kujua takwimu. Tunasafirisha, vivuko vinasafirisha nchi nzima, vinasafirisha watu. Najua tuna vivuko baharini, maziwani na mitoni. Watu wangapi wanasafiri majini labda kwa siku au kwa mwezi au kwa mwaka?
Lakini kuna jambo moja hapa ulifafanua pale, mnasema anayeingia kwa kanuni zenu lazima aandikwe jina ili panapotokea tatizo waweze, kuna third party ya bima pale nimeiona. Nimesema mna lazima tukatiwe bima.
Kwa upande wake, afisa usimamizi na udhibiti usafiri wa majini Gabriel Manase anaelezea zaidi.
Hivyo tunaendelea kusisitiza kila kampuni ya meli ihakikishe kwamba inapata orodha na idadi ya abiria ambao wanapanda katika meli na vivuko ili kurahisisha katika zoezi la kupata takwimu, lakini pia katika zoezi la utafutaji na uokoaji pindi inapohitajika.
Mariam Songoro, Azam News, Bagamoyo, Pwani.